Majira ya saa 9:39 watuhumiwa wanne wanafikishwa kituo jumuishi cha utoaji haki Dodoma chini ya ulinzi mkali wa maofisa wa jeshi la polisi na magereza. Dakika 8 baadaye watuhumiwa hawa ambao ni Clinton Damas maarufu kama Nyundo, askari wa jeshi la wananchi Tanzania, Praygod Mushi, askari wa magereza, Amini Lema maarufu kama Kindamba na Nixon Jackson maarufu kama Machuche wanaingizwa ndani ya chumba cha faragha cha mahakama. Watuhumiwa hao wote kwa pamoja wanasomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kulawiti na waendesha mashtaka wa serikali, na wote wamekana tuhuma zinazowakabili. Nje ya mahakama, mkurugenzi msaidizi wa ofisi ya taifa mashtaka Renatus Mkude anazungumzia shauri hilo.
Wanakabiliwa na mashtaka makubwa mawili. Moja kubaka kwa kundi, yani gang rape, lakini na lingine kumuingilia yule binti kinyume na maumbile. Kwa hiyo leo wamesoma mashtaka hayo na wamekana, lakini kwa mujibu wa sheria ilivyo, kwa hiyo tutaendelea na taratibu zingine za usikilizaji hapo baadaye kadiri ya sheria ilivyo. Lakini lingine ambalo limeweza kufanyika kwa mujibu wa sheria ni kumlinda yule binti aliyefanyiwa ukatili, na kama ambavyo imeonekana katikati ya mashtaka jina lake halijatajwa pale, anajulikana kama XY. Hiyo ni moja ya njia ya kulinda mashahidi kwa sababu ya ili asiweze akapata fedhea au kudhalilika kwa namna yote ile.
Lakini je, ni nani hasa kati ya watuhumiwa hao aliyekuwa akitajwa kwa jina la Afande?
Yako baadhi ya mambo mtaendelea kuyapata kadiri ambavyo shauri ikiwa linaendelea. Kama mnavyofahamu kwamba vile vile wako watuhumiwa wengine ambao hawakukamatwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ukianza kuvisema katika nania sasa hivi na mtu akajua kwamba kumbe na mimi inaweza ikawa vinginevyo. Kwa hiyo itoshe tu kusema wanne wameshafikishwa mbele ya sheria.
Shauri hili limefikishwa hapa kituo jumuishi cha utoaji haki jijini Dodoma, ambapo limesomwa kwa mara ya kwanza hii leo, lakini litasikilizwa kwa siku 5 mfululizo mpaka siku ya Ijumaa. Na nyuma yangu unapoona ndio gari ambalo limebeba watuhumiwa wanne ambao wanakabiliwa na mashtaka ya ubakaji kwa kundi na ulawiti. George Mbara, AzamNews, Dodoma.